Waziri wa Afya nchini Tanzania Bi Dorothy Gwajima ameagiza mchungaji Josephat Gwajima aweze kukamatwa na kuweza kuhojiwa kutokana na vitu ambavyo amekuwa akiviongelea kanisani kwake. Na taarifa hiyo imetoka leo na amesema ataweza kusaini tamko hilo juu ya Gwajima na Gwajima akamatwe na kuweza kuhojiwa, na si tu kuhojiwa, ahojiwe na TAKUKURU lakini na vyombo vingine vya sheria. Hicho ndio kitu ambacho amekisema waziri mwenye dhamana na si mwingine ni Bi Dorothy Gwajima, ambaye katika mazungumzo hayo ameweza kukiri kwamba Mr. Josephat Gwajima ni shemeji yake, lakini katika hili hataweza kumvumilia. Na anasema kwamba Josephat Gwajima amekuwa ni kigeugeu kutokana kwamba yeye alilala na mdada, video zikavuja, lakini akasema ni mkono wa bouncer. Lakini yeye alisema kwamba hataki ubunge na wakamuona anagombea ubunge. Sasa anasema this time around hataweza kumvumilia Mheshimiwa Gwajima ambaye pia ni shemeji yake. Watanzania wengi wameweza kutoa maoni. Mtu mmoja amesema labda sielewi, kwani si Gwajima si anatoa mawazo yake juu ya corona au kuna madaktari maalum wa corona? Kila mtu anapaswa awe huru kuzungumza maoni na maono yake juu ya corona. Ndio maana wengine wamekupa mpaka mabarozi just only for convincing us. Yeye anahoji some facts ambazo waziri wa afya anatakiwa kuzijibu. Huyu mwingine kasema, yani Dorothy Gwajima alivyomchamba Gwajiboy leo kuhusu mkono wa bouncer, basi ajiandae kisaikolojia, maana Jumapili hii atakula kichambo si cha nchi hii. Amuulize Bashite, Gwaji Gwaji Dadeki, huyu jomba kashindikana kabisa. Huyu mwingine kasema, kwa nini wasimwache aongee, kwani anawakwamisha nini? Na mtu mwingine ambaye sitamtaja jina pia akasema viongozi wengi wa serikali wanatoa maagizo huku hawajui sheria, ndio tatizo hapo. Na hii ni comment ya mwisho ambayo nakusogeza nayo. Akasema sasa wanaoenda kumuombea Mbowe makanisani kuna jinai gani, mbona wanakamatwa? Hicho ndio kitu ambacho Watanzania wengi wameweza kujadili maoni yao juu ya taarifa hii ambayo imeweza kutoka. Na kukamatwa kwa Mheshimiwa Gwajima kutakuwa kunafuatia yale maneno ambayo amekuwa akiyaongea kila Jumapili katika kanisa lake la Ufunuo, Ufufuo na Uzima, na amekuwa akiongelea juu ya mambo ambayo yanaendelea hapa nchini Tanzania. Kitu kikubwa ambacho inabidi ukikumbuke kwa Mheshimiwa Gwajima ni moja kati ya watu ambao wamekuwa warudi nyuma, yani ni watu ambao wana msimamo yao fulani hivi. Watu wengi wamekuwa wakimfananisha na Mheshimiwa au marehemu hayati JPM. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu juu ya Mheshimiwa au juu ya mchungaji Gwajima ni kwamba kitu ambacho inabidi ukifahamu juu ya Josephat Gwajima ni kwamba alizaliwa tarehe 19, ilikuwa ni siku ya Jumatano Disemba, majira ya saa 3 usiku mwaka 1970. Kwa hiyo ukijumlisha umri wake hivi tokea mwaka 1970 utaona mpaka this time around ni ana kama umri wa miaka 51 fulani hivi, lakini amekuwa akifanya vitu vingi ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, kutokana kwamba mpaka this time around ni mbunge mwenye dhamana kutoka katika wananchi wa Kawe, ni mbunge wa Kawe na ni mwanachama hai wa Chama cha Mapinduzi hapa nchini Tanzania. Lakini hivyo hivyo kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kule bungeni ni moja kati ya watu ambao wanaunda kamati ya viwanda, biashara pamoja na mazingira. Si tu hicho, Mheshimiwa Gwajima bado ni askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima la jijini Dar es Salaam ambalo lina matawi yake mpaka nje ya nchi. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Bwana Gwajima amekuwa hawezi kufumbia macho ambayo yamekuwa yakihappen ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukavikumbuka vizuri ni Diamond Platnumz alipojaribu kumchokoza Gwajima na Gwajima akasema kumlipua siku ya Jumapili kanisani kwake. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2017 na Diamond Platnumz aliamua kuomba msamaha. Watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda Mama Dorothy Gwajima ambaye pia ni shemeji yake, lakini hivyo hivyo ni waziri mwenye dhamana ya afya hapa nchini Tanzania, huenda itakapofika siku ya Jumapili na Josephat Gwajima akasimama madhabahuni, huenda ataweza kulipuliwa kwa namna nyingine. Na watu wengi wamesema kwamba kutokana kwamba ni shemeji yake, huenda anamfahamu kiundani na ataweza kuunlock baadhi ya information ambazo Tutatakiwa kuzijua hiyo siku ikifika ambazo zinahusiana na mheshimiwa waziri. Lakini kwa upande mwingine point ya mheshimiwa waziri bado inakuwa inamata kutokana kwamba linapofanyika jambo kubwa la kitaifa inabidi msimamo wako ubaki kama msimamo wako, na msimamo wako sio wa kubadilisha mitazamo ya watu wengine juu ya kitu fulani, kutokana kwamba mpaka this time around watu wengi au asilimia kubwa inafata wale watu ambao wamekuwa wakiongea mara hivi mara vile mara hivi mara vile mara hivi mara vile, wakati issue hii ni issue ya hiari ambayo wewe inabidi ujitoe kwa kuweza kufikiria madhara ya kitu hicho au kufikiria faida za kitu hicho na kuweza kufanya maamuzi ya kwenda kufanya hivyo ambavyo Mheshimiwa Josephat Gwajima huenda kikamuingiza nyuma ya nondo kutokana kwamba ameweza kuchezea mkono wa sheria. Let us wait and see, tuone kitu gani ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mpaka muda huu bado maaskari hawajamkamata Josephat Gwajima kutokana kwamba wanasubiri agizo hilo liweze kutoka kwa waziri kwa mfumo wa maandishi na si tu kwa mdomo kama ambavyo Mheshimiwa waziri ameweza kulitoa. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen. Kama Mheshimiwa Gwajima ataweza kukamatwa tutaweza kufahamu, lakini hivyo hivyo kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kama wewe ni mgeni utaona maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe. Utayafanyeje? Utayabonyeza, na ukishayabonyeza utaona yabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia Elly Media na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa unazipata hapa kutokea tinga namba 1 Elly Media. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba muda huu vimekuwepo vitu vingi ambavyo vina happen most especially hapa nchini Tanzania, na baadaye baadaye hivi nitaweza nikusogeze na story ambazo zinahusiana na upande mzima wa muziki. Tunajua the way ambavyo waga na unlock my entertainment yote ambayo unastahili kuyapata ambayo inahusiana na muziki. Kaa karibu na mimi, usisahau kulike, share na kusubscribe. Boom shakalaka.